Baadhi ya kauli za wazee ambao wako hapa. Vipi bwana mzima? Unajihisi vipi kuwa hapa leo hii na sherehe hizi kuandaliwa huku kwa mara ya kwanza?
Niko na furaha tele. Sherehe inaandaliwa hapa Wajir ama kaskazini mashariki kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru.
Mlikuwa mnajihisi ni kama watu mliotengwa ama watu mliosahaulika, na nafasi hii kuja inawapatia nini hasa?
No, hatukusahaulika, lakini kimaendeleo tu tulikuwa tumebaki nyuma kwa muda mrefu. Yeah.
Asante sana. Kimaendeleo wanajihisi kwamba walikuwa wamebaki nyuma kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa hivi wanajihisi nao pia wapo ndani ya taifa ambalo linawajali, linaangalia maendeleo tu, sio yanayofanyika katika sehemu nyingine, lakini maendeleo ambao pia yanaletwa katika sehemu yao ambao wako wapo, ili kuwaweze kuzungumza. Tuzungumze nawe. Unajihisi vipi kuwa hapa leo hii?
Tunafurahi sana, ni mara yetu ya kwanza kama Kaskazini Mashariki ambaye tulishuhudia Mashujaa Day ambaye imekuwa hapa kaunti yetu. So tunafurahi sana na tunashukuru Rais Ruto, tunasema two term sisi kama watu wa Northeastern tunashukuru sana na tuko furaha sana, we are very happy. Thank you.
Bila shaka, kando na tutam, maendeleo ambayo yamefanyika, barabara, uzinduzi wa barabara kutoka Habaswein kuelekea katika maeneo haya ya Wajir, inamaanisha nini kwenu nyinyi watu wa Wajir?
Vile unajua rais amekuwa rais kitu ambaye hata haiwezi fika miaka 5, lakini tunaweza sema tumepata maendeleo kama hii stadium, tumepata state lodges, tumepata mabarabara, mamaji, lakini bado iko mingi ambaye hatujapata. Vile unajua Northeastern haina maji, wakati wa ukame wanyama wanakufa, watu wanakufa. Bado tunaomba serikali watu waongezee maendeleo ili tupate maji, tupate barabara, tupate kitu mingi, tupate mashule. Hatuna universities, no universities, hakuna level 5 hospital ama level 6 hospital. Bado iko kitu mingi hatujapata, lakini tuko na tamaa ambaye kama tunaweza pata kwa serikali ya Kenya Kwanza, kama tunaweza pata kitu mingi ambayo tunataka.
Umezungumzia masuala ya level 5, level 6, tumeona referral imejengwa hapa sasa hivi. Hii inaonyesha kwamba matibabu yatakuwa hapa karibu. Umeitisha kuwe na chuo kikuu hapa, na kauli mbiu ya Madaraka Day ni masuala ya elimu na vile vile ujuzi. Unadhani kwamba kuna haja ya kupanua elimu ama kielimu eneo hili lilikuwa limesalia nyuma ama liko vipi?
Naam, sisi kwa kama hizo mahospitali nini bado tunahitaji iongezwe, lakini kama Madaraka Day leo inasimamia kitu kama education in future skills, bado tuna tamaa kubwa sana. Rais anatuongezea mashule, tukuwe na future, watoto wetu wakuwe na bright future, wakuwe na ujuzi, wapate skills, tupate hii area, tupate kama TVET, ma colleges. Tuko na tamaa sana, lakini tunaweza amini almost 80% ama 70% ya maendeleo ya Kenya zingine sisi bado hatujapata, lakini saa hii ndo ni kama Northern Kenya inazaliwa saa hii.
Asante sana.
Thank you, nakushukuru.
Amezungumza kwa ufasaha, amezungumza kama mzalendo, mkazi, mzawa wa eneo hili la Wajir, akizungumzia yale ambayo wanataka kuyaona katika miaka 63. Wanatamani, lakini sio matumaini tu. Kando na matumaini, wanatarajia kwamba kutakuwa na yale yanayotekelezwa, sio ahadi tu, iwe ni kauli ambazo zinatiliwa pondo, sio kauli ambazo tu zimekuwa zimezungumzwa na kuachiwa tu barabarani ambavyo wanasiasa hufanya. Kwa kweli eneo hili limebadilika pakubwa. Wenyewe ukiwasikia wanasema ungekuja Wajir lakini usingepata baadhi ya barabara, kwa sababu barabara zilikuwa na vumbi, ilikuwa ni ugumu kufika eneo hili, lakini sasa hivi kuna stima, ambapo hiyo stima inawasaidia pakubwa kuweza kufanya shughuli zao. Na tukimzungumzia jana, tumeweza kumsikia katibu akisema kwamba stima hii ambayo imewekwa hapa sasa inafanyiwa juhudi iwe ni stima ambayo itakuwa ni ya kudumu, sio stima tu ambayo itakuwa ni ya muda mfupi na kupotea. Nizungumzie siku ya leo kwa sababu tayari tumeanza kuona viongozi mbalimbali ambao wameanza kuwasili katika eneo hili kuweza kuhutubu na vile vile Kuweza kuhudhuria hafla hii ambayo inafanyika katika eneo hili. Tayari wa vijana wanafunzi ambao walikuwa wanatarajiwa wamekaa katika sehemu zao. Majukwaa haya ambayo yako hapa, wananchi wameshajaa katika eneo hili. Unaona wananchi kutoka maeneo mbalimbali, na sio ati tu ni jamii moja ambayo iko hapa, ni Kenya nzima iko hapa, inawakilishwa hapa. Jamii zote kutoka maeneo mbalimbali unaziona hapa zimejumuika hapa kuweza kusherehekea siku hii ya Madaraka ambao ni sherehe za 63 zinafanyika katika kaunti hii. Kumbuke kwamba taifa limekuwa likibadilisha jinsi ambavyo imekuwa ikisherehekea sherehe hizi za kitaifa, zikizitoa katika baadhi ya eneo kwamba sherehe za kitaifa zilikuwa zinafanyika katika kaunti ya Nairobi peke yake, lakini sasa sherehe za kitaifa zimekuwa kwamba zinapelekwa kwa mwananchi, ili mwananchi naye aweze kujihisi kuwa sehemu ya serikali, sehemu ya taifa hili.
Asante sana mwenzangu Mike Gitonga. Naendelea kuwatangazia watoto, tafadhali waweze kuruhusiwa kuingia ndani na kuelekea moja kwa moja kwenye kuta sehemu ya WS8, mahali ambapo wametengewa kupita.
Tumeziona kutoka ya kwanza ikifanyika katika kaunti ya Embu hadi sasa hivi ambayo inafanyika hapa katika, ikiwa ya 17 inafanyika katika kaunti hii ya Wajir sasa hivi.
Tafadhali kwa heshima, watoto wote waweze kuruhusiwa kuingia ndani.
Ni kwamba inawaonyesha wananchi kwamba serikali inawajali wao, serikali imekuwa ikiwahusisha wao katika utekelezaji wa masuala haya ya sherehe hizi za kitaifa.
Naomba pia kutangaza mtoto Samira Abdinasir, tafadhali elekea WS10.
Ni sherehe moja tu ambayo huwa inafanyika jijini Nairobi, sherehe zile za Jamhuri ambao huwa ni tarehe 12 Disemba ndio huwa zinafanyika katika jiji la Nairobi, lakini hizi nyingine zote zimekuwa zikisambaa, zikitapakaa katika baadhi ya kaunti, kila kaunti ikihisi uwepo wa serikali.
Tafadhali Samira Abdinasir, mtoto wetu, tafadhali elekea pale WS10. Watoto tafadhali, ikiwa mnanipata, watoto wetu hoye!
Nataka nikuregeshe kwake studioni Dennis Aseto.
Watoto wetu hoye!
Shukran Suleiman Yeri ukifanya.